Yaani siku ya Jumanne nilipokuwa nimelala, lakini sasa siku ya Jumanne hiyo mwanangu akaniambia hivi, mama, tutaenda wote huko kwa Mpanji. Nikamwambia hamna shida, tutaenda wote. Akasema hivi ni lini? Nikamwambia ni kesho tutaondoka wote. Akaambia akasema sawa. Haya.
Jumanne ya juzi kwa Kenya.
Ya juzi kuamkia Jumatano. Sasa usiku ule wa kuamkia Jumatano mimi sikulala. Yaani ilikuwa ni vita vikubwa sana. Joto lilipotokea sikuelewa limetokea wapi.
Usiku
Usiku akawa amekuja mtu naye namuona kabisa ni mtu, akanibana huku nyuma huku karibu na shingo. Nikaanza kuomba, nikasema niachie kwa jina la Yesu, nahitaji nikuone. Akaniachia. Aliponiachia mimi nikaamka, nikaenda nikawasha taa. Nilipowasha taa nikachukua maji yale upako nikanywa, nikachukua na chumvi nikamwaga mwaga pale kitandani.
upako.
Mama akasema acha taa wazi, nikamwambia hapana, kwa jina la Yesu mtalala.
Usizime taa.
Akasema usizime taa, nikasema lazima, kwa jina la Yesu mtalala tu. Nikaingia kulala, nikawa nimezima taa. Alafu muda huo sikukaa sana, nakuta tena ndoto zinanijia. Anakuja mume wangu ananipiga kwenye ndoto.
Kwenye ndoto sasa.
Sasa akaamua kuniletea ndoto sasa, wakanipiga shingoni huku, wakanipiga ngumi ya huku, yaani mpaka asubuhi nikawa najisikia maumivu makali sana.
Kisa unataka umepanga kumleta huyu.
Nikagundua kitu, nikasema labda ni kwa sababu mwanangu amesema mnaenda wote kesho ibadani. Basi nikamwambia mume wangu, nikasema bwana, umenipiga umeniumiza. Akasema kwa nini? Nikasema wameamua kuniletea ndoto, wanaonyesha sura yako unanipiga. Akaambia nikasema naona leo ni vita kwa kweli humu ndani. Akasema kweli ni vita. Basi asubuhi nilipoamka nikakuta shingo ya nyuma, lakini nikaendelea kutumia maji pamoja na chumvi. Basi nikajikuta maumivu yale yamepotea.
Jumatano ndio ukaja na
Jumatano ndio nikaja na binti yangu saa 9 nikawa nimefika hapa. Basi kufika hapa tulipoanza kusifu nini na kuabudu, tumekaa hapo. Basi muda kidogo nabii akawa anaingia. Alipoanza tu yale maombi, watu wakaanza kudondoka, binti yangu akawa anashangaa wanaodondoka. Na yeye alipopiga tu nani nabii pale, akasema mama, niliona giza ya ajabu usoni kwangu. Yaani toka nilipoona giza pale sikuona tena kitu kingine tena. Nikasema kwa hiyo, akasema mama, kwa hiyo mimi nilikuwa kweje? Nikamwambia wewe, nabii amesema kuwa huko makaburini, kumbe siku zote tunapokuelekeza kitu uelewi, tunakwambia nenda shule hutaki, kumbe wewe huko hapo huko makaburini kwenye jeneza. Na nashukuru uliposema tunaenda wote kanisani.
Kwa hiyo
Basi akabaki anashangaa tu mtoto, ndio hivyo.
kwenda shule hataki.
Ndio.
Ana shida amelala.
Anashinda amelala, na kitu ambacho kinamshangaza si pale ndani. Hamna kazi yote anayoifanya. Mpaka babake siku ya Jumatano asubuhi akasema mwambie hivi uende naye kanisani, sio bure, hivi namuona mtoto wako huyu yuko salama. Nikasema kila kweli, maana mambo anayoyafanya anashinda tu amelala, mtoto ananyongea tu, sielewi. Na usiku halali usingizi.
Ngoja kwanza. Yaani mchana ana shida amelala. Usiku halali.
Na usiku sio kusema amelala asubuhi, mchana anakuwa yuko macho tu, macho tu, amelala amejilaza kitandani, hamna kazi anayoifanya.
Hivi maiti ukiacha hapa naamka hapa. Juzi nafanya maombi nikawa naona sanduku na huyu binti yuko mle. Ni kifungo. Ni kifungo. Mama anaingia ofisini anasema shule tumelipa ada, ukimwambia kwenda anambia nitaenda Jumatatu. Hivyo hivyo anasema siendi. Yeye ni kulala tu. Lakini nilisema juzi hapa, yuko kwenye sanduku. Mtoto wako anayekusumbua, inawezekana wewe una mume yuko kwenye jeneza. Ndio maana akilala ageukaji. Biashara yako inawezekana wameiweka chooni. Yaani wewe ni mama ntilie vizuri, unapika vizuri, lakini wenzako walishaweka kwenye choo cha kilabu. Ndio biashara yako inakaa huko. Kimuuliza binti anakwambia ninaota. Wewe unaota nyumbani kuna nini?
Huwa naota nyumbani kuna msiba. Huwa naota nyumbani kuna msiba, alafu sijui aliyekufa ni nani.
Ukiuliza
Hawanijibu.
wewe ndoto yako ni kubwa unayoota nyumbani kuna misiba.
Ndio.
Ukiuliza nani kafa anasemeje?
Hawanijibu.
Wanabaki tu wanalia.
Lakini
Wanabaki wanalia.
Ndoto zake.
Ndio.
Wewe tulionana mimi naye Jumatano ofisini.
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Tulikumbana hapa hapa.
Ndio.
Nilijueje kama wewe uko kwenye jeneza?
Sijui.
Hujui.
Ndio.
Namkumbuka alikuwa anasema sitoki kwenye jeneza. Kumbe kabinti kenyewe kalembo. Shetani anataka kukachakachua. Wewe na wewe mtoto wako yuko salama? Mwenzako baba akagundua, mama, hebu mpeleke mtoto huyu. Huyu mtoto anaweza kuwa tunamlaumu akawa sio yeye. Wewe watoto na waache nyumbani. Yaani watoto wanakupangia.